Karibu tena katika kipindi chako cha FPL Swahili kutoka hapa Raha Media. Unakutana nami tena Ramadhani Mwanana. Jamani, tunaelekea kwenye Game Week 7. Game Week 7 ni game week ya mwisho kwa ni mwezi Septemba kwa wale ambao wanakwenda kuchukua zawadi zao pale FPL Swahili. Nataka niwape madini ya mwisho kuelekea Game Week 7 ili competition iwe ni kubwa zaidi pale juu. Sasa nakupa wachezaji wako watano wa muhimu ambao unatakiwa kuwa nao katika game week 7. Hawa bana ni tunawaita ni Tanzanite. Unatakiwa at least basi katika hawa watano basi at least watatu uwe nao katika timu yako. Mmoja ya wachezaji hao ambao unatakiwa uwe nao katika timu yako ni Ollie Watkins. Huyu bana ni striker pale Aston Villa, na ukiangalia game ambazo anakuja kucheza hapa mbeleni, anacheza na Brighton, wanacheza na Wolves, wanacheza na West Ham, lakini kama striker amekuwa akiperform vizuri, na kwa mwenendo huu unavyoenda anaonekana ni mchezaji ambaye atakuwa ni wa muhimu sana katika game zinazofuata. Lakini pia mchezaji mwingine ni Moussa Diaby. Huyu ni midfield pale Aston Villa. Yeye pia ni moja ya wachezaji ambao ni wazuri sana na wamekuwa wakichukua pointi nzuri katika game week ambazo wanakuwa wanacheza, lakini katika game week inayofuata wanacheza na Brighton, alafu kuna kuja game week ambazo zitakuwa ni nzuri kidogo kwa upande wao, ambao watacheza na Wolves, watacheza na West Ham. Ni games ambazo ziko 50-50, lolote linaweza likatokea wakati wowote. Mchezaji mwingine huyu bwana tulishamzungumza na watu wakamchukua na wengine tukamchukua, lakini kwa sababu aliblank game week moja basi watu tukamkimbia. Wengine wakamkimbia bwana. Huyu ni Son Heung-min, Heung-min Son. Yeye bwana ni midfield pale Tottenham Hotspur, lakini anatumika sana kama striker. Kwa hiyo akiwa out of position, ina maana anaweza kuwa na pointi nyingi zaidi na kwenye uchezaji normally anacheza kama mtu wa mwisho, yani mtu wa kufunga zaidi. Yeye amechukua nafasi ya Harry Kane na ameonekana akiwa anatupia, kwa ina maana yeye ataendelea kucheza zaidi akiwa juu. Kwa hiyo Son pia ni mchezaji ambaye unatakiwa uwe naye katika timu yako. Wachezaji wengine ambao unatakiwa uwe nao ni defenders pale Newcastle. Newcastle bwana wana game nzuri kidogo zinakuja hapo mbeleni, na kama ulivyoona game iliyotoka wamempiga mtu goli 8, Trippier tu kaondoka na assist hat-trick. Kwa hiyo kachukua pointi zake 18 pale, na bado games zinazofuata anacheza na Burnley. Ili hapa chochote kinaweza kikatokea hapa. Game inayofuata baada ya Burnley wanacheza na West Ham, na game inayofuata baada ya West Ham wanacheza na Crystal Palace. Game zote ziko vizuri. Kwa hiyo kama unahitaji defender ambaye anaweza akakupa pointi nyingi sana, huyu Trippier ni mmoja ya defender ambao hawatakiwi kukosa katika timu yako. Lakini pia kama unaona bajeti yake kidogo ni kubwa na hauwezi kumafford, basi unaweza ukamtafuta mtu anaitwa Botman. Huyu pia ni defender pale pale Newcastle. Yeye bwana Botman amechukua point 12 katika game wiki iliyopita akiwa amechukua clean sheet, lakini pia ameweza kutupia goli moja katika yale magoli 8 yaliyotupiwa katika game wiki iliyopita. Kwa hiyo Botman pia ni mtu ambaye ni mzuri. Kuna mchezaji ambao watu wanamkimbilia kwa sasa hivi anaitwa Morris. Huyu ni striker pale Luton Town. Yeye bana Morris ana double game week katika game zinazokuja. Kwa hiyo yeye kama striker watu wanaamini kwamba ni moja ya watu ambao unaweza ukamtarget na akakupa pointi za kutosha, kwa sababu badala ya kucheza game moja yeye anacheza game mbili katika game week 7, ambapo atacheza na Everton lakini atacheza na Burnley. Everton ni game ambayo bado iko open, lakini game na Burnley Ni game ambayo wao kwanza walishacheza sana huku katika Championship, na sasa hivi wanakutana tena katika Premier League. Kwa hiyo ni game ambayo itakuwa, mimi naamini itakuwa open na ma manager wengi wa FPL wanamtarget sana Bwana Morris ili at least kuangalia anaweza akachukua pointi ngapi hapa, kwa sababu kama game iliyopita aliweza kupata pointi 9, basi inawezekana hata game hii akaweza kupata pointi at least ya labda 10 na zaidi. Kwa kama akipata pointi 10 na zaidi, ina maana itakuwa ni win-win situation kwa striker huyu. Kwa hiyo kama unaona timu yako iko vizuri na hauhitaji kufanya mabadiliko yoyote na una mchezaji mmoja ambaye unaona kwamba unaweza ukamwongeza katika timu yako, basi Morris ni mchezaji ambaye unaweza ukamweka, kwa sababu kwanza bajeti yake ni nzuri, ni price ya 5.5 million. Kwa hiyo unaweza ukambadilisha striker yoyote pale, ukamweka Morris, ukampatia game zako mbili, akakupa pointi zako za kutosha, then ukamtoa ukarudi kwa striker ambaye ulikuwa unamtumia awali. Kwa hiyo hawa ni wachezaji ambao tunawaita ni wachezaji wa muhimu au Tanzanite katika game week hizi zinazofuata. Lakini sasa kuna wachezaji wale ambao tunaweza tukasema kwamba ni wachezaji ambao ni wa kuwakimbia au tuwape muda, tuwasubiri kwanza, tusije tukawa nao katika timu zetu wakatupa madhara. Au kwa game inayofuata basi mpumzishe kidogo ili asije akakupa madhara, kwa sababu anaweza asicheze au akakupa pointi ambazo wewe hutazipenda katika timu yako. Kwanza kuna wale wachezaji ambao wamepewa flags. Hawa ni mmoja wa wachezaji kama Edouard, huyu ni mchezaji wa Crystal Palace, yeye kapewa flag pale na unaona kabisa ana 75% of chance of playing. Kwa hiyo sio vizuri kumnunua kama hauna katika timu yako kwa sasa. Lakini pia Bukayo Saka naye kapewa 75% chance of playing, kwa ana flag. Kwa anaweza akacheza, lakini mpaka sasa hivi ina maana hana 100% ya kusema kwamba anaweza akacheza. Kwa tutaangalia na game za hapa katikati tuone itakuwaje pale Arsenal, then tunaweza tukafanya maamuzi. Kuna mchezaji mwingine kama Maddison, kama hauna basi usimnunue kwa sasa hivi, kwa sababu pia naye anaonekana kwamba anaweza akawa ana tatizo la goti. Kwa hiyo ana 75% chance of playing. Asilimia ni nyingi, lakini sio nzuri kama mchezaji huyu hauna kabisa katika timu yako, kwani unaweza ukamleta alafu yakawa ni madhara mengine. Kwa hao wachezaji ambao wana flags, basi ni wachezaji ambao hutakiwi kuwa nao katika timu yako kwa muda huu, waache kwanza, wapite kushoto. Mchezaji mwingine ambaye hutakiwi kuwa naye katika timu yako kwa sasa ni Bernd Leno. Huyu ni mchezaji kutoka pale Fulham. Huyu bana ana games zinazokuja zinaenda kuwa game ambazo ni tough sana. Kwa hiyo kama mwanzo alikuwa anapata pointi nyingi na nzuri na ambazo zimewafurahisha watu wengi, lakini games zinazofuata wana game na Chelsea, wana game na Sheffield, lakini pia wana game na Tottenham Hotspur. Kuna game ngumu sana zinakuja mbeleni. Kwa hiyo kwa magolikipa basi huyu sio golikipa ambao unaweza ukamuhitaji katika timu yako kama golikipa ambao labda unatamani akupe pointi nyingi na za kutosha. Lakini pia Paul Walker watu nimeona wanamkimbilia sana, ndio amechukua pointi zake 11 katika game wiki iliyopita, lakini ukiangalia nyuma hapa alikuwa na pointi zake mbili mbili za kutosha. Kwa hiyo sio mchezaji ambaye unaweza ukasema kwamba ukamtegemea sana kwamba atakupa assist kila game week katika timu yako. Kwa hiyo huyu unaweza tukamwacha kwanza kwa sasa. Na pia tukiangalia Man City ana game ambazo zinakuja ni ngumu kidogo. Ukitoa game ya Wolves, anakutana na Arsenal, anakutana na Bournemouth, anakutana na Brighton and Hove Albion. Kwa Brighton na Arsenal ni game ngumu sana kwa Man City ambazo zinaweza wakaconcede muda wowote, na kama tulivyoona game na Brighton ya mwaka jana walitoka 1-1, na De Zerbi anapenda sana kumsumbua Guardiola kwa sababu Guardiola sasa hivi ndo amekuwa ni kocha ambaye inabidi umtarget ili wewe uweze kuonekana kocha mzuri, inabidi umtarget Pep Guardiola. Kwa hiyo ni game ambazo hazitakuwa nzuri hapo mbeleni. Kwa hiyo kama unamtarget Paul Walker labda kwa game ya Wolves, lakini kwa game zinazofuata sio mchezaji ambaye unatakiwa uwe naye katika timu yako. Mchezaji mwingine ambaye hutakiwi kumweka katika timu yako kwa sasa ni Joachim Andersen. Huyu jamaa tumekuwa tukisema mara nyingi sana, japo watu wanamkimbilia, mimi sielewi wanamkimbilia kwa sababu gani.
Wanamnunua sana kwa sababu kama game iliyopita alipata point 6, lakini ukiangalia game ile mwanzo mwisho ni chances zilikuwa ni chache sana. Yaani kama ni save ambao walifanya Crystal Palace ni moja au mbili, lakini watu walikuwa wanacheza hovyo hovyo, haionekani kabisa nani anaenda kupata goli. Lakini games zinazokuja, game wanaenda kucheza na Manchester United, wanaenda kucheza na Nottingham Forest, wanaenda kucheza na Newcastle United. Hizi ni timu ambazo zina striking force nzuri. Kwa hiyo huyu ni mchezaji ambaye atakupa pointi moja mpaka utashangaa, na hapo itakuwa ni bahati, lakini kuna uwezekano kabisa akakupa zero au negative points. Kwa hiyo jitahidi kumweka mbali na timu yako kwa sasa. Mchezaji mwingine ambaye hautakiwi kuwa naye katika timu yako kwa muda huu ni James Tarkowski. Huu ni defender pale Everton. Everton tumeona game iliyopita wameweza kupata point na Tarkowski kaondoka na pointi zake 14. Kwa watu wanamkimbilia, lakini ukiangalia nyuma ya point 14 amekuwa akipata pointi zake 2, 1, 2, 0, 2. Yaani ni pointi za kawaida. Na ukiangalia game zinazofuata wana game nzuri kidogo na Luton, wana game na Bournemouth, lakini zinakuja huko mbeleni game ambazo zitakuja kuwa ni tough. Wana game na Liverpool inafuata. Kwa hiyo sio mchezaji ambaye unaweza ukasema utamtegemea sana. Anaweza akakupa point ukamchukua kwenye game ya Luton, labda akakupa point zake, labda akapiga header pale akafunga au akapata clean sheet kama Luton hawataweza kushinda, lakini mchezaji ambaye hautakiwi kumkimbilia sana. Wapo wachezaji wengi huko ambao unaweza ukawafuata na wakakupatia pointi za kutosha. Kwa hiyo nimekupa wachezaji ambao sio wa kuwafuata kwa sasa hivi, na nimekupa wachezaji ambao ni wazuri unatakiwa uwe nao katika timu yako, at least basi wawili au watatu kama hauwezi kuwa nao wote, na kama unao mpaka sasa basi wewe ni jembe. Wachezaji ambao nimekuambia usiwe nao katika mechi hii kama hauna katika timu yako ni wale ambao tayari wana flags, akiwemo Edward, akiwemo Gusto, akiwemo Rodri, akiwemo Maddison, wachezaji wote wana flag, wale usiwatumie katika timu yako kwa sasa. Lakini mchezaji mwingine ambaye hutakiwi kuwa naye katika timu yako ni Leno, Bernd Leno, goalkeeper pale Fulham, lakini Paul Walker, defender pale Man City, kuna Anderson, ni defender pale Crystal Palace, lakini pia James Tarkowski ambaye ni defender pale Everton. Hawa ni wachezaji ambao hebu waweke pembeni kwanza, kama wamepata pointi nyingi katika game zilizopita, lakini sio wa kuwakimbilia. Game zinazofuata ni ngumu zaidi na watakupa matokeo ambayo sio mazuri. Mwezi huu kama nilivyokuambia umedhaminiwa na Area Code 255. Hawa ni mabingwa wa masoko, wako hapa Dar es Salaam, lakini kazi zao hawafanyi Dar es Salaam peke yake, wanafanya kwa nchi nzima ya Tanzania, lakini wale wa Kenya, Rwanda, Burundi wanaweza pia kuwahitaji na wakakupatia huduma huko huko ulipo. Mwezi huu wana package yao inaitwa Startup Kit, inakwenda kwa ofa ya 1.5 million. Hii ni kwa ajili ya wale ambao wanataka kuanzisha biashara zao na wana mawazo lakini hawajui waanzie wapi. Kwa kama una wazo lako na una milioni 1.5 yako, basi wafuate Area Code na wataweza kufanyia vitu ambavyo ni necessary katika kampuni na utaonekana professional zaidi, kwa sababu watakutengenezea logo, watakurejistia zile certificate zote zinazohitajika katika kampuni, watakutafutia na watakupatia, watakuwekea platform zote ambazo unahitaji kuwa nazo, watakuprintia ma business card, ma company profile, yani wanakuweka katika professionalism ambayo inahitajika katika kampuni. Kwa hiyo cha kufanya, nenda katika platform zao, onana nao waweze kukupatia kile ambacho wewe unakihitaji katika kampuni yako. Ulikuwa nami Ramadhani Mwanana na nimekupatia madini, na wiki hii tunaenda kuchukua mtu ambaye atapata zawadi pale FPL Swahili. Vigezo na masharti vitazingatiwa. Kwa hiyo Game Week 7 imegawanyika mara mbili. Kwa wale ambao watapata pointi nyingi kwa game ambazo zitachezwa mpaka tarehe 30 ya mwezi Septemba, basi watapata zawadi zao hapa FPL Swahili. Mpaka wakati mwingine, nakwambia jiandae zaidi na Game Week 7 uweze kupata zawadi za kutosha. Karibu FPL Swahili.